Bwana, nimekuja usingizi wako. Ila mke wangu bwana. Yaani kabisa kabisa ni mke wangu, yani tunalala kama kaka na dada kweli.
Sasa umeniamsha kwenye usingizi ule unaambia upumbavu wako.
Wife, tambua kwamba mimi nimekuoa.
Mtambua umenioa nini? Sasa unaniamsha kwenye usingizi. Nimelala unaniamsha ili unaambia upumbavu. Wewe mwanaume wewe, lakini uko vipi lakini mbona hujielewi?
Sawa basi nimekuelewa mama, usipandishe sauti, majirani watasikia mama. Nimekuamsha tu nikwambie kwamba nimezidiwa, naomba japo.
Umezidiwa na nini? Upelekwe hospitali kama umezidiwa.
Wife.
Wanaume wengine mpaka sijui wako vipi. Yaani mtu unamwamsha mtu katika usingizi ili umwambie tu upumbavu. Sasa wewe, hebu ukijiangalia hivyo mwanaume wewe. Hebu angalia mwanzo mahali kwenye umelala. Huo si ni mkojo huo?
Mama.
Sasa wewe ulikuwa utanikojolea mimi utakojoa kwa kitanda. Wewe ni mwanaume aina gani lakini?
Wife. Mke wangu. Mke wangu.
Usiniite tena, usinizoee. Usinizoee.
Kojolea kojolea nani? Si leo hata kama ni ugonjwa gani. Lakini mke wangu anafanya mambo ambayo si, yaani mimi mwanaume mimi nalala na bibi yangu kama dadangu kweli yani. Ah. Kwa kweli mke wangu ananidhulumu mimi, ananidhulumu haki ya Mungu tena. Yaani mimi mtu wa kunyimwa nyumba mimi, yani haki yangu mimi nakosa kabisa haki yangu kweli mimi. Ah. Mimi nimeolewa sijaoa kwa kweli.
Yaani wanaume wengine hata sijui kama wako vipi. Mimi hata sijui kama nilikuwa naangalia hapa kando nikojoa na huyu mwanaume. Wewe kikojozi! Kikojozi, hebu njoo huku nje tuje tuongee. Niangalie. Umezitoa hizo nguo zako za mkojo hapo ndani?
Mke wangu.
Usiniite mke wangu, nakuuliza hizo nguo za mkojo hapo ndani umezitoa?
Mbona unifanyia hivyo mke wangu? Ama mimi sio mmeo?
Mwanaume na gani usijua hata kuoga? Angalia hata hizo nguo zako zenyewe zenye umezivaa. Eh?
Mbona matusi tena mke wangu? Kama nimekosea basi nisamehe.
Ongea kuhusu matusi ama kuhusu msamaha? Wewe mwenyewe utakuwa hujui kosa lako ama utakuwa hujui kitu gani chenye umekifanya. Sasa nakwambiaje? Unaona haya mambo mpaka tufike kwa mwenyekiti.
Mwenyekiti tena. Mwenyekiti anamhusu nini haya mambo? Haya mambo ya kuongea tu kinyumbani mimi watu wamalize mke wangu. Masuala kwamba tu mwenyekiti yanamhusu kweli?
Hapa hakuna cha kuongea kinyumbani wala kuongea kiwapi. Hapa sasa ni mguu mosi mguu pili mpaka kwa mwenyekiti.
Ah, mke wangu sasa kuniaibisha bana. Tuongee tu kinyumbani tuyamalize haya maswala. Sawa tu kumpelekea mwenyekiti wataka kupatia faida watu kweli mke wangu? Ah ah.
Mimi sijakubali nayo mke wangu. Kwa kweli mimi sijakubali hapo. Kama utumaliza hapa hapa mimi siendi.
Uendi?
Ah, siendi mke wangu.
Uendi?
Ah.
Lazima utaenda kwa mwenyekiti.
Siwezi enda mke wangu.
Lazima utaenda kwa mwenyekiti. Lazima tuende kwa mwenyekiti.
Ah, mimi siendi mke wangu.
Hebu twende.
Ah, sasa mambo gani mke wangu?
Twende kwa mwenyekiti. Simama twende.
Sasa mwenyekiti anamhusu nini mke wangu kweli?
Twende kwa mwenyekiti.
Si tuongee tumalize mke wangu.
Tunamaliza kitu gani? Tunamaliza kitu gani?
Sasa tunapeleka aibu.
Twende.
Mke wangu, mbona unanifanyia hivi? Kwani mimi sio mwanaume?
Nakufanyia vipi? Wenye ambavyo unaona wewe mimi nakufanyia ni makosa kwako, nakufanyia nini? Ha? Wewe ni mwanaume aina gani jameni? Mwanaume usiyejua hata kuoga. Angalia hata haya mavazi yako yenyewe yenye umevaa hivi. Eh?
Mke wangu, mbona matusi tena? Kama nimekukosea basi naomba unisamehe mke wangu.
Ongea kuhusu matusi. Hapo unaongea kuhusu msamaha. Ha? Unaomba msamaha kwa lipi? Kwa lipi? Unaona haya mambo mpaka yamfikie mwenyekiti. Mpaka yamfikie mwenyekiti.
Mke wangu, nakuomba sana mke wangu. Tuamalize kinyumbani mke wangu, asimfikie mwenyekiti. Ni aibu mke wangu. Utakuwa unaniaibisha mke wangu, unanifedhehesha mke wangu. Tafadhali nakuomba. Please.
Hapa hakuna cha hili wala cha lile. Wanielewe? Hakuna cha hili wala cha lile mpaka tufike kwa mwenyekiti.
Mama yangu nimeanguka leo mimi. Kwa kweli ninavyojua mimi mwenyekiti mke wangu alivyo mkali. Ah, mke wangu kwa kweli mimi hapo. Ah, mke wangu.
Twende kwa mwenyekiti.
Nisikize basi mke wangu, japo dakika moja tu mke wangu.
Twende kwa mwenyekiti.
Kisha tena. Ambo tuongee tuamalize bana. Ha? Yaani wewe, yaani asielewi mke wangu ameshikwa na nini. Kwa kweli mke wangu anataka kuniaibisha mimi. Kwa kweli yani mwenyekiti ajue mimi kwamba najikojolea kweli. Ah, mke wangu sio sawa lakini unafanya. Mke wangu,